Mheshimiwa Baba Askofu, pamoja na sote tulioko humu, nimekuja na salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatambua kazi kubwa na anatambua mchango wa kanisa pamoja na taasisi zote za kidini ikiwemo kanisa letu la Kilutheri Tanzania katika kudumisha amani, maadili mema na mchango wa maendeleo kwa ujumla. Hauwezi ukaongelea maendeleo ya nchi yetu bila kutaja mchango wa kanisa. Tangu taifa lilipoanzishwa, lilipoasisiwa hata sasa bado kuna miradi maeneo mbalimbali ambayo inamilikiwa na kanisa, lakini inatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, hususan katika sekta za afya, elimu pamoja na malezi. Aidha, Mheshimiwa Rais amenituma kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na viongozi wetu wa dini pamoja na waumini wote katika kujenga taifa lenye hofu ya Mungu, upendo, haki na uwajibikaji. Ili kulinda mafanikio mbalimbali yaliyopatikana hapa nchini, Mheshimiwa Baba Askofu, nikushukuru sana kwa msisitizo ulioutoa wakati unaanza wa Watanzania kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Nimekuwa nikisema katika maeneo mbalimbali kwamba mnufaika wa kwanza wa amani katika eneo husika ni wewe mwenyewe, mkazi wa eneo husika.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.